Tajiri, mambo vipi? Karibu kwenye episode yetu nyingine. Karibu sana, tunajisikia vizuri kuwa na wewe. Welcome very much. Na leo hatuna muda mwingi sana wa kuzungumza kwa sababu tuliye naye leo anajieleza vitu ambavyo vimefanya na mahali ambako amefika kwenye tasnia yake, vitu vyake vinajieleza sana. Sitaki nitumie muda mrefu sana, naomba nimkaribishe ili tuende right into it, alafu it's going to be a really good episode. Endelea kuwepo karibu, endelea kuangalia na subscribe kama huja subscribe au kama huja tufollow au kama haujashare na mwenzako habari nzuri. Unajua kwamba episode zetu zinakuwa nzuri, zinakuwa very interactive, very educative. Kama kuna kitu unataka kujifunza, kila mtu ana story ya kutell na kitu cha kujifunza kutoka kwa mtu mwingine. So leo tuko hapa na miongoni mwa watu ambao wamefanya mapinduzi makubwa sana kwenye ulimwengu wa comedy, specifically stand up comedy, kwa sababu comedy na categories. Amefanya mambo makubwa sana, ame revolutionize comedy industry ya Tanzania. Ni vitu ambavyo ni sio rahisi kusikia, lakini huo ndo ukweli. Ukifuatilia historia ya comedy, especially stand up comedy kwa Tanzania, ulikuwa hueleweki unafanya nini ukisimama mbele ya watu kuchekesha, lakini baadaye akaja akatengeneza kile kitu kikawa it's a professional career na watu wakaanza kufollow through na wenzake wengine wengi. Nadhani anaweza akazungumzia mawili matatu kutokana kwenye hiyo experience na story, alafu baada ya hapo we will be free to get right into it. Tajiri, karibu sana.
Yes. Bwana, nashukuru sana.
MC Pilipili, MC Washawasha.
Hatari sana. Noma kabisa bwana.
Karibu sana kaka.
Bwana, nashukuru just the MC bwana, hatari bwana.
Karibu sana. Karibu sana brother. Tumekusubiri, wewe sio mwepesi sana kupatikana.
Ete.
Lakini tunajisikia kuheshimiwa sana wewe kuwepo hapa.
Ni kweli bwana, nashukuru sana. Na mimi mwenyewe nimeona ni heshima ya kipekee. Sababu unajua episode zenu zina utofauti. Yaani ni kama darasa actually. Ni kama edutainment. Mtu anapata education lakini pia ana enjoy.
Nimependa hiyo edutainment. Ana enjoy.
Lakini pia quality. Bwana, kamera zenu unajua hapa ukifanya hivi wanahesabu ndevu 1 2 3. Yaani kamera zenu hatari.
Mzee, episode ya leo itakuwa ndefu sana.
Yani
Karibu kaka.
Bwana, nashukuru sana.
Sasa wewe sio mtu ambaye tunaweza tukaanza kupoteza muda eti tunakuintroduce, tunawaambia watu wewe ni nani, kwa sababu vitu ambavyo umevifanya vilikuwa vinalazimisha kuwepo kwenye spotlight.
Ni kweli.
So sina haja ya tena kuanza kurudia kusema eti ujitambulishe sijui nini. Ukishaonekana tu sehemu people know wewe ni nani.
Yeah, kabisa.
So labda tu ujitambulishe tena kwa kifupi kwa sababu tayari watu wanakujua.
Kwa kifupi, yes. Sasa mimi ni Emmanuel Mathias, hilo ndio jina langu, Emmanuel Matebe Mathias, na nimetimiza kama miaka 39 sasa hivi sasa. Yes, ni jua linazama bwana.
Jua linazama kaka.
Hatari. Hiyo ni kumwambia MC Luvanda, niambia sasa tukifika 40 pale tunataka kwanza tunasherehekea mwaka mzima kwanza. Ndio maisha yanaanza.
Yani
Hiyo inaitwa floor ya 4, yani kama hapa.
life begins at 40.
Naam. Bwana, nimefurahi sana. Mimi ni mshereheshaji, ni mchekeshaji, yani huo ndio msingi. Ni mchekeshaji na mshereheshaji.
Okay.
Kwa sababu mimi unajua ulianza uchekeshaji, UMC ulifuata uchekeshaji. Yani mimi UMC kwangu haikuwa chaguo langu. Yani sikuwahi kuwa na ndoto, sikuwahi kutamani, mimi nilizaliwa mchekeshaji. Na kuwa mchekeshaji sikuwahi kuwa na ndoto. Yani mimi nilizaliwa hivyo. Ni kama vile sema samaki, umewahi kuota kuwa samaki siku moja?
Alizaliwa kuwa samaki.
Yes, na mimi nimekuwa born to be a comedian, born to do it. Mimi am a natural comedian. Natural comedian. So nilikuwa natafuta njia gani ambayo mimi naweza nikawasilisha ucheshi wangu. Yeah, kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. So huo ni msingi. Of course haya mengine haya kuhusu inspirational, kuhusu kuwa mwalimu, kuhusu kuwa mchungaji, kuhusu kuwa philanthropist, kwenye hiyo NGO yangu ya kusaidia watu ya PP Foundation, kuhusu kuwa servant of the nation as the teacher of the word of God and serving the nation as well. Hivyo vitu vingine vyote vinatokea kwenye msingi huo wa mchekeshaji na mshereheshaji. Sababu hiyo ndio jambo la kwanza ambalo watu walinijua kwalo. Na ambalo mimi naliendeleza kwa sababu ni msingi wangu.
Sasa kuwa mcheshi, umesema wewe ulizaliwa mcheshi.
Yep. Yes.
Ulizaliwa, you were born a comedian.
Yes.
Kwa hiyo ile sense of humor tayari ulikuwa nayo tangu uzaliwe. Sasa kuigeuza into a professional career ni jambo lingine.
Ni kweli.
When was the first time ambao uli notice kwamba hichi kitu kinaweza kuwa an actual career? Kwa sababu tuna watu wengi mtaani ambao wanachekesha kabisa.
Okay.
Wakikaa nyumbani ndugu zao wanakufa mbao, lakini it's not their career. Wao waendelea kufanya vitu vingine wanavyofanya.
Okay. Okay.
Wewe ni lini ambako ulianza kupindua hicho kitu ambacho umezaliwa nacho, ni tabia yako, ukakibadilisha kiwe pesa na career?
Sawa sawa. Kwanza ukianza kuona kwamba darasani watu wanacheka, kanisani watu wanacheka, ukikaa nyumbani watu wanacheka, familia watu wanacheka, inaweza ikabadilika ikawa biashara.
Familia.
Mimi zamani nilifikiri niko hivyo. Yaani mimi ilikuwa Dodoma, hata kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni mheshimiwa diwani anaitwa Chibago wa UDOM kule, wa Makulu. Hata yeye alikuwa akipata wageni ananipigia simu kabisa. Na mimi kwa sababu unajua nilikuwa natokea familia maskini, kwa hiyo ananipigia simu, tena bwana, leo tutakupikia wali na samaki bwana. Wai bwana uje uongeongee na wageni, uwe naongeongea na wageni. Na mimi nikiwa naongeongea nao, kwa hiyo ananikumbusha, ongelea karoti, ongelea si nini.
Hawachoki.
Wanajua zile story ambazo zilikuwa funny. Sasa mimi nilikuwa naweza kuzielezea story fulani, ila sijui kama kufanya hivi ndio inaitwa stand up comedy. Kwa hivyo ilivyoanza nilitoka, nakumbuka nilienda kuwa MC. Kwanza, okay, kwanza nilivyoanza kuwa funny, yani kuwa funny kama asset tabia. Mwalimu wangu mmoja wa shule ya msingi Pagala mwaka 99 hivi, 99 nikiwa darasa la 7 nafikiri. Nikiwa darasa la 7. So nilisema hebu uje kuchekesha kwenye sherehe ya mwanangu. Utaongea ongea tu pale. Kwa hiyo nikaa naitwa naongea ongea kidogo nachekesha, ndio nikaacha. Lakini nikamwona MC mmoja anaitwa George Urio. Muona ni MC mkubwa sana. Nafikiri kwa nchi yetu ya Tanzania hamna mtu amefikia success ya yule jamaa. Ila yeye huwa haongei. Ila ni mtu ambaye anaishi kwenye eka so chini ya eka 17. Ana nyumba kama Ikulu. Yuko Dodoma, uko unaingia pale na nili Nzuguni pale, huku kwenye nini stendi kubwa. Angalia mkono huu. Huyo jamaa anaitwa George Urio ni hatari, ila yupo Insta, yupo nini?
Yupo low key.
Yuko low key, ila ni bilionea.
Instagram wana followers wake 400.
Huyo jamaa ni is a billionaire. Ila utamwona hivi. Sasa ndio alianza kuwa MC. So mimi namuona kwa MC, alikuwa MC.
Alikuwa MC sio mcheshi.
Na ni MC ni very professional. Mimi nikamuona kama nikapenda tu, lakini nilikuwa naona sina uwezo huo. Kwa hiyo baadaye akanipa nafasi kama dakika 10. Baadaye nikapata nafasi kwenye sherehe moja hivi ambayo ukiingia YouTube na ukiwa mna nanili, ukiingia YouTube ukiandika tu sherehe ya kwanza ya MC Pilipili, utaiona ndio sherehe yangu ya kwanza mimi kupanda pia kufanya vichekesho. Na kipindi hicho na kama huyu Bambo huyu umeona kipindi hicho Bambo anaigiza na kwenye Kaole na dada moja tu nyama yao.
Sana.
Kwa nyama yao was me haki ya mbongo mtu mama. Sasa mimi niko napenda sana yeye, niko napenda sana kuongea pia kama Kingwendu, eno eno. Hivyo eno eno ni hatari.
Lakini ulikuwa hujui kama unafanya stand up.
Ila sijui kama nafanya stand up. Isipokuwa nafanya kitu watu wanacheka. Na nikiwa kwenye nani kama kanisani, kama shuleni, napenda nikiwa mbili watu wanacheka. Pia nilikuwa napenda nikiigiza, nafanya kama Joti kidogo, lakini pia kama Mzee Pembe. Sasa kwa kweli mimi ninavyosema wewe, nilikuwa napenda sana pia hizo. Umeona? So kwenye hiyo sherehe nilivyoenda, nilivyoingia kwanza kuchekesha, ukiangalia kwenye YouTube ukiandika tu sherehe kwanza MC Pilipili, nilipoanza kuchekesha hivyo na nini na nini. Napita naongeongea kama hivyo, baadaye nikaimba sijui nyimbo ya Kigogo, watu wakaanza kucheka. Watu walivyocheka wakanielewa mimi kuliko aliyekuwa MC muda ule. Kwa hivyo wakasema bwana, tunakuomba wewe umalizie sherehe kama MC. Umeona? Kwa hivyo jamaa alikuwa MC akasema bwana, mimi kumalizia kama MC sitokulipa. Mimi nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo nikaimalizia ile sherehe. Nilipomalizia ile sherehe ndio nikapata sherehe yangu ya kwanza kijijini, watu wakapenda, nikalipa shilingi 10,000. Kwa nikaenda kwenye kijiji kinaitwa Mwitikila. Kwa mimi nilianza kuwa MC vijijini kwanza.
Ulipo 10,000.
Nilipo 10,000. Nilianzia 6,000 na 10,000 ndio ilikuwa sherehe yangu kubwa.
MC
Yani hiyo 6,000 ndio kiwango cha chini.
6,000, 6,000 ndio kiwango cha chini. Chini hapo ufanye kazi.
Hapo sifanyi kazi. Yaani mimi 10,000 iko milioni. 10,000 iko kama laki. Yaani hiyo sherehe ya mkuu wa shule
Mtu akwambia 5,000 anambia inanikata huko. Yaani 6,000 fanya.
inanikata sana. 6,000 fanya. Sasa mimi nakumbuka nililipwaga 3,000. Yaani nilikuwa naona kama na elfu thelathini na ngapi si. Yaani kwa 3,000 mama nikampaka sio 1,500. Yaani nilikuwa naona mama akachukua hela zangu nyingi sana. Kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa naweza kuanza kutunza. So kuanzia pale nikaanza kutoka. So huyo huyo mshikaji, huyo Jujurio akapataga sherehe Morogoro. Umeona alipopata sherehe Morogoro, akaniambia bwana, Pilipili, mimi una sherehe moja huko Morogoro. Sidhani kama nitapata nafasi ya kwenda, nenda wewe. Kwa mimi niko mdogo mdogo sana. Nikatoka niko sekondari kipindi hicho. Nikaenda mpaka Morogoro. Mwana Morogoro walivyoniona wakawa very disappointed. Umeona ilikuwa Kilombero. Mwana Kilombero pale wakawa very disappointed.
Kijana mdogo mdogo.
Sasa mdogo mdogo, alafu mimi nimevaa suti nitakayovaa kwenye sherehe kuanzia asubuhi nikiwa natokea Dodoma. Yaani sina nguo zingine. Na nishuka Kimasai. Sasa udogo sitatuharibia. Yule jamaa alikuwa ananiamini sana mimi. Akamwambia msinilipe hela mpaka huyo amalize sherehe.
Akivuruga.
Akivuruga hela baki nayo. Nikaipiga ile kazi. Nilipofika katikati ya sherehe wakaniambia bwana, afadhali yule jamaa hajaja. Wewe ni hatari. Sasa kabla ya mimi hapo kuna MC mmoja ambaye ni maarufu sana hapa Dar es Salaam, alikuwa ameenda kule. Wiki kama ameenda wiki hii afu wiki inayofuata nikaenda mimi. Wakaniambia bro, wewe unatokea Dar? Nikamwambia mimi sitokii Dar, sasa ungekuwa Dar wewe. Mbona kuna jamaa amekuja hapa umemwacha mbali sana.
Hamna kitu.
Na alikuwa ni maarufu sana, kati ya MC watano au wanne ukiwataja wa Dar es Salaam hapo utamtaja. Wakaniambia wewe kwa nini? Da, ungekuwa Dar. Kwa hivyo ile ikaingia kichwani, ka synchronize. Ungekuwa Dar wewe. Nikaona kwa Dar inawezekana eh.
Opportunity zipo.
Kwenda Dar nikaenda. Mimi pia nafuata sana vitabu vya dini. Kwa hiyo nikawa MC pia kwenye mkutano wa UKWATA mmoja ulikuwa Mwanza. Ulikuwa Mwanza, mkutano wa UKWATA. Askofu akawa anafundisha na nini, akaeleza kuhusu ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Akaelezea nendeni ulimwenguni mote. Kaona kwamba kweli ukiwasha pishi usiweke chini, nenda sehemu juu ambapo utaonekana. Ya kwamba you can go sehemu na ukatoka ukaenda sehemu ukafanikiwa. Kwa hiyo nikaona maendeleo ya watu wengi sana ni alitoka sehemu akaenda. Kama unaona sehemu fulani haiendi vizuri, wewe sio mti.
Inuka, tembea.
Toka, move, nenda kwenye sehemu. Nenda kwenye sehemu yoyote. Mungu anasema inuka, namwambia Abrahamu inuka, nenda kwenye sehemu nitakayokuelekeza. Na watu wote waliofanikiwa walitoka sehemu wakaenda sehemu, wakaambiwa ona hapa. Kwanzia wana wa Israeli kwamba Mungu ndio ana nguvu, anaweza akabariki sehemu yoyote, lakini atakupeleka Kanaani. Umeona?
Hata Yesu mwenyewe hakuwa Yesu pale kwao.
Yes.
Alisema nabii akubaliki nyumbani.
Akubariki nyumbani.
Akaenda kwanza kujidevelop huko alikoenda, afu ndo akarudi nyumbani.
Ehe. Sasa kumbe naye ni padri.
Hallelujah.
Hallelujah. Oh, glory glory glory. Bwana wa majeshi. Jioni ya leo. Hii ni episode yenye upako hii.
Namba za sadaka zinapita.
Namba za sadaka zinapita hapo chini. Maana ni watumishi. Hii ni the servant of the nation. Oh, glory glory.
Geukie jirani yako mwambie tuma hela.
Na kwa namba hiyo hapo chini. Sasa mimi bwana nilianza kuona okay, kumbe unaweza ukaenda Dar. Okay, kwa sababu unajua watu wengi wa mikoani wanajua Dar es Salaam wanaishi watu smart kuliko hao. Lakini hapana, Dar es Salaam kuna watu ambao ni Watanzania.
Actually, fun fact, watu wengi waliopo Dar es Salaam waliofanikiwa zaidi sio wakazi wa Dar es Salaam.
Sio wakazi wa Dar es Salaam kabisa.
Yaani watu wengi ambao wamekuja Dar es Salaam ndio wamefanikiwa zaidi kuliko walio wakazi wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo hata ambao wanatuangalia na wako mikoani, wao tena ndio wana nafasi zaidi ya 90% ya kuja huko na kufanikiwa.
Unajua mtu akiwa anatoka mkoani akija hapa hana muda wa kucheza na mtu.
Kwa sababu wewe kama utalose utarudi. Yaani mimi
Unadaiwa kodi, hata wewe you can tell from your own story.
Yes, kabisa, kabisa.
Ulikuja mwanzoni hapa kila kitu kinakutegemea wewe. Tofauti na mtu ambaye yupo Dar anaweza karudi nyumbani Tegeta au nyumbani hapo jirani sijui Tabata, wewe huna wa kumtegemea.
Kinakuangalia. It's true, it's true. Huna wa kumtegemea.
Kila kitu kipo juu yako.
Yani you have nothing to fall back. Nothing to fall. Hapo Kiingereza kinasemaje?
Tatizo, tatizo, tatizo.
Yaani cha kuangukia hauna. Kwa Kiingereza?
Nothing is falling back on you.
Kabisa. Wale nakumbuka nilikuwaga nikivuruga kwenye akaunti yangu moja iliyopoteaga ile. Basi kuna nani rafiki yangu mmoja sasa, of course is my mentor, MC Luvanda alikuwa ananiita, anambia kaka unataka kurudi Dodoma? Anambia ah bwana mimi sitaki kurudi Dodoma.
Changamka.
Sasa hii changamka sasa, page mbona unaichafua? Mbona sababu huku hauna kitu kingine chochote kinachokuweka yani ni kwa sababu wewe ni MC Pilipili.
Reputation yako ndio inayokulinda.
Yaani as long as MC Pilipili is finish, huna sababu tena ya kuwepo huku. Sababu huku sio sehemu yako. Huku watu wenyewe hawana shida na Emmanuel Mathias.
Na
Huku wenyewe they want huyo mtu.
so far wewe ni nini kiliku, of Course umeniambia ni kitu ambacho ulizaliwa nacho na ukaendelea kukidevelop kuwa career. Na mi nadhani miongoni mwa career ambazo ni ngumu kuzipursue, especially kwenye field ya comedy, ni stand up comedy.
Yes, true.
Unajua stand up comedy ni ngumu kuliko watu wanavyofikiri.
Ni kweli, ni kweli.
Ni ngumu kuliko aina zingine zote za comedy.
Ni kweli.
Stand up comedy inataka level ya tofauti sana ya confidence, inataka level ya tofauti sana ya kujiamini, inataka level ya tofauti sana ya consistency, kwa maana ya kwamba yaani wewe unaweza kujiamini kiasi kwamba uko tayari kukataliwa na bado kesho ukarudi kufanya kile kile kitu. Wakakuboo, wakakupigia kelele, lakini kesho ukarudi tena. I am pretty sure wewe una siku ambayo kwenye career, kwenye tasnia yako ya comedy hutawahi kuisahau hiyo siku. Moto ulikuwakia. Ilikuwaje?
Ilikuwa hatari. Ilikuwa Kahama. Ilikuwa nafikiri ndio show yangu ya kwanza, ya moja ya show yangu ya kwanza ya kutoka nje ya Dar es Salaam ambayo nilifanya nje ya mkoa. I mean nje ya Dar es Salaam. So nilienda kufanya show Geita, Kahama na Mwanza. Umeona eh? Na hata sasa hivi of course na huo mpango wa show ya namna hiyo ya kanda ya Ziwa. So ni Kahama back then kipindi hicho sasa Wasukuma kwanza hawajaelewa hata hii comedy ya kawaida.
Anafanya nini?
Hii kwa hiyo unachekesha au wenyewe tutaka uvae tumbo, ujipake, ufanye nini, alafu pia comedy itakutaka kwanza uelewe.
Tambara tambara.
Kwanza mtu lazima kusikilize akuelewe. Umeona, akisha kuelewa unachokiongea ndio atacheka baadaye.
Kwa sababu lazima aelewe.
Lazima aelewe. Yaani ndio maana power ya comedy ipo kwenye introduction. Kama mtu hataelewa introduction ukaanzia tu pap kwenye peak, mtu hawezi kuelewa.
Hamna kitu.
Kwa hivyo muda ule sasa wa introduction mtu kalewa. Kwa hiyo anasema hebu chekesha. Unaona ndo anachekesha. Sasa mbona anaongea? Kwa sababu yeye hajawahi kuona mtu mwingine. Alafu sasa hapo tulipokuwa tunafanya palikuwa ni Masai Club kipindi hicho, Masai Club yupo kule. Kwa hiyo taa zile zinapita shwa, zinapita shwa. Kwa hiyo unaongea unajiona mara una rangi nyekundu mara nyeusi. Yaani ilikuwa inaondoa kabisa nani confidence.
Inakutoa kwenye mchezo.
Alafu watu wanaelewa huyu anaongea hili, huyu anakuburu hivi. Sasa kipindi hicho hujajua kwamba ni lazima uwe na ngozi ya mamba. Yani lazima utaongelewa mabaya, utasemewa mabaya, lazima ujue namna gani kwa sababu wewe namna unavyorudishia utakavyoambia, kama mtu anaweza taka kutukana, yani lazima ujue utasemaje iwe funny. Uitane tu funny. Umeona kwenye nani unaifanya. Lakini mimi kwenye namna ambavyo nilianza kuanzia kwenye kuchipua, kuanzia kwenye kutoka, yani ilienda vizuri, yani nilidevelop vizuri kwa sababu nilivyojua tu kwamba I have what it takes.
Ulidevelop hiyo ngozi.
Niliingia moja kwa moja kwa sababu yani mimi nilivyoanza kusikia kule na kutaka kuja Dar, nilivyotoka Dodoma nikafunga safari yangu ya kwanza ambayo nilifanya very spiritual.
Mzima mzima.
Mimi niliingia Dar es Salaam, nilipoingia Dar es Salaam nikachukua mchanga wa bahari, nilipochukua mchanga wa bahari nikaweka kwenye chupa, nikazunguka nao nikiwa nafanya maombi. Kipindi hicho hata lami inaishia hapa Mwenge Mwenge hapa kwa mbele. Kwa hiyo huko kote ilikuwa paka Tegeta vumbi tu. Kwa hiyo sasa kipindi hicho back then. Kwa hiyo naenda paka huko nalala huko huko nafanya maombi, nipo kwenye daladala.
Na miguu.
Nilikuwa pale daladala nikimuomba Mungu aweze kunipa Dar es Salaam back then. So nilivyofika nakumbuka siku ya Ijumaa, kwa sababu nilikuwa kipindi hicho ni mwalimu alafu nina likizo ya wiki moja. Kwa hiyo ndo nimefunga nikiomba Mungu sasa anipe nafasi hapa. Kwa hiyo nikiwa narudi nikaona kuna tangazo limeandikwa stand up comedy. Mimi stand up najua ni kusimama. Na ila comedy najua ni kuchekesha.
Kuchekesha.
Na mimi moja kati ya vitu tofauti ambavyo nilikuwa sasa nilivyoanza kwenye huo MC hata vijijini, mimi nilikuwa sifurahii kuendesha sherehe tu, kusema matukio tu kwamba sasa muda wa chakula, sasa muda wa nini.
Njoo
Mimi ilikuwa lazima ni drop some comedy, yani ndo nafurahi, yani watu wacheke ndo nafurahi. Kwa hivyo nilikuwa kama watu hawatocheka nakosa raha kabisa.
Unaona ile shughuli ijayo.
Yani una shughuli hata kama wenyewe wata appreciate, mimi sitokubali, yani mpaka watu wamecheka ndo nafurahi. Kwa hivyo nilivyoona nikasema pengine hii comedy ndo nachokifanya. Nilikuwa nipige simu huyo, kuna jamaa mmoja ambaye is a pioneer actually, ni mmoja kati ya watu ambao walifanya vizuri sana. Sema naye alienda kwenye mambo ya utumishi anaitwa Chavala. Chavala akawa ameandaa event ya namna hiyo. Alikuwa anasali pale TAG kwa pastor wangu mmoja aitwa Pastor Nkone.
Ni pioneer wa mwanzo kabisa kufanya.
Wa mwanzo sana yule jamaa naye wa mwanzo sana kwa Watanzania ni ambao Anaongea Kiswahili kingi. Unajua kuna pioneer kabisa ambaye ni master, ambaye ni Evans Bukuku, ambaye sasa ni Kiingereza kingi.
Evans naye amefanya kazi kubwa.
Kubwa sasa hivi mpaka sasa hivi. Ila yeye ni yuko kwenye level yake moja fulani hivi.
Tofauti yani wingu.
Yani yeye anaweza akajaza tu hapa kana milioni 10. Maana watu wa precision ndio watu wake. Yaani unaweza kaja watu weusi kama wewe kabisa, ila anaongea Kiingereza. Ila ni ndo nani wake. Ni hatari. Sasa huyo jamaa alivyoandika stand up comedy, nikapiga simu. Nilivyomwambia brother, mimi natokea Dodoma. Akasema unatokea wapi? Dodoma mkoani. Ah, wewe kuchekesha watu wa Dar wewe. Nikasema ina maana wale watu wa Dodoma wanaochekaga wale, ina maana ni washamba. Kwani watu wa Dar wanachekaga nini?
Wana shida gani?
Ndio nikasema watu wa Dar wanachekaga kani kitu gani? So nikarudi Dodoma. Nikiwa Dodoma shuleni nilikuwa napenda sana Facebook actually. So naingia Facebook kuangalia, nikaona mtu anaitwa Sam Sasali. Sam Sasali ana issue yake inaitwa FOF, Friends on Friday. Sam Sasali amemtagi Hudson Kamoga, amemtagi Harris Kapiga, amemtagi Dr. Chris Mauki, alafu amemtagi MC Luvanda. Kwa hivyo nikasema okay, mi MC nikamjaribu MC Luvanda.
Huyu ndo namudu.
Sasa MC Luvanda yule ni brother man. Yule jamaa ni brother man since then.
Anaweka vitu.
Alafu yule ni since back then. Yule yani ujana wake alikuwa ukimuona hivi unajua sio Mtanzania.
Hajaanza jana yani.
Yaani nywele kakata. Sasa hivi kitu kipara kile, lakini alikuwa na nywele kapiga hivi, kapiga. Alafu kwenyewe lazima niulize kwa nini sijanyoa. Yaani alikuwa anapiga sha sha kwa rula.
We imenyoka.
Yaani cha sha. Bwana jamaa alikuwa smart. Sasa bwana jamaa smart, brother man, alafu ameokoka, umeona, alafu anampenda Mungu, alafu ana kipaji, alafu anaongea vitu ambavyo ni sense. Unajua yule ni moja kati ya watu ambao wana uwezo wa akili. Kama unaona mtu anasema da bwana huyu una pua kubwa.
Yani brains, yeah.
Sasa yule akili yake genius. Ana akili nyingi. Yaani ni kama hivyo unavyoona mtu ana nywele na bwana una mandevu. Sasa yule ni genius. Yule UMC ndio vitu ambavyo anafanya bila kutumia akili. Ila ana uwezo mkubwa. Ndio maana siku zote namwambia brother, wewe una kazi nyingine wewe. Wewe kuna namna unapanga au
Yaani akili yake bado kuna inahitajika.
au kitengo nini? Au kitengo maana yuko tu Masaki huko. Mitaa ambayo ukiingia unaambiwa haturuhusi kupiga honi.
He's a very smart guy.
Sasa unauliza hizi honi tupige wapi? Bwana, sasa yule jamaa ni very smart. Sasa since the huyu jamaa huyu inaita sasa huyu jamaa nimfuate, alafu nikimwambia kwamba na mimi pia nataka kuwa MC tutapambana. Mimi nikamwambia sasa mimi kaka, kwanza nikamwambia naomba niwe rafiki yako. Niwe ndugu wako tu, niwe ndugu yako, naomba hicho nije kwa sababu hiyo. Ila mimi moyoni nikasema nitamwambia akipata UMC wa harusi afanye. Mimi naomba birthday au kipaimara. Alafu nikasema mimi kwenye hiyo birthday au kipaimara nitafanya kwa uwezo wangu wa harusi sasa za Dodoma ndio nitaufanyia hapo.
Harusi watajua.
Kwa sababu nilikuwa najua na kipaji lakini nani ana taarifa? Hamna watu wana taarifa huku, watu wanakupita tu kama muuza mkaa.
So kuwa na kipaji ni jambo la kwanza, lakini kukiweka kipaji sehemu ionekane.
Ni lazima yani ili hicho kipaji kwanza ili kiwe biashara kina gharama. Kuna gharama lazima utoe kwenye kutoili au kwenye kukilipia, kwa sababu una uplift. Watu wote wenye akili wenye uwezo hawako kwenye mazingira yako. Kwa hiyo ili wakione kipaji chako lazima wewe ukipeleke kwenye mazingira yao. Sasa you can do it through TV, through nanili.
Wakione.
Sasa ili uweze kwenda, kuna aina ya watu ambao lazima uwe nao karibu. Umeona? Na yeye yule jamaa ni mtu wa aina ile since then. Yani Luvanda ni mtu wa akili nyingi toka kipindi hicho. Yani unaona mambo ambayo sasa hivi anaongea Dr. Janabi. Sasa Luvanda ni maisha yake toka miaka zaidi ya 10 iliyopita.
Ni utaratibu.
Yani yeye mkikaa naye tu hivi anaanza kukusimamia kuhusu kunywa maji kwamba ukila ananikataga, mnaweza mkaa mmekaa naye vizuri. Kwanza mkikaa naye hapa mmekuja kwa ajili ya chakula ukaagiza maji anakukataza, hautaki kunywa maji. Sijui maji yatavuruga nini, sijui naenda tumboni kwenye sungilo pulu, sijui kwenye nini. Naambia mimi biology sikufanya vitu, sisi tunakula tu.
Naomba maji ninywe bwana.
Anakwambia subiri, unakula, ukisha kula anakwambia subiri dakika 20. Wala watu biology wanaishi. Sasa maana dakika 20 ndio unakula. Toka kipindi hicho. Sasa nilivyokuja nikaja kwenye event ya hao kina Sam Sasali, ilikuwa inaitwa Friends on Friday. Kwa hiyo nikaja, nilivyoingia tu kwenye event, nilivyokaa nikawa nasoma mazingira. Kasema hapa nafanyaje? Ni muombe huyu jamaa nionyeshe kipaji changu. Kwa sababu kipindi hicho anaona tu mtu wa kawaida. Sasa Facebook wale jamaa walishangaa kwa sababu mimi walivyoniuliza mwanzoni, sababu Luvanda alikuwa mshika hela. Kwa nilipompigia nikamwambia bro, mimi naomba nije kwenye event, kiingilio shilingi ngapi? 15,000. Ila wewe unatoka wapi? Luvanda nikamwambia natoka Dodoma. Hii ni sherehe ya watu wa Dar. Nikasema hata mimi nataka kuja kwa ajili hiyo. Wewe lipa 19,000 na ya kutolea. Nikatuma 20,000. Umeona?
So shida.
Sasa siku hiyo ya kutakiwa kuja huku ilikuwa ni Ijumaa. Ndio siku ambayo nikaambiwa sasa mimi nisimamie mahafali shuleni. Na ndio maana siku ambayo ya wewe kutoka ni siku ambayo itakuwa ina vizingiti vingi. Ndio maana tunaambiwa kwamba kwenye njia ambayo mbele kuna giza, huko ndiko hazina yako ilipo. Kule ambako unaogopa kwenda kule, kule ndipo hela yako ilipo.
Yaani unaweza ukawa na sababu zote za kukata tamaa au kuacha.
Yes.
Sababu zote zinaweza zikawa mbele yako.
Zote. Mimi sababu zote zilikuwepo mpaka saa 7. Tena kipindi hicho hamna SGR, hamna nini. Unapanda tu basi. Tunapanda basi kipindi hicho sisi kulikuwa kuna hadi kuna kukaa mbele pale. Kipindi hicho sasa hivi si injini inawekwa mbali sana. Zamani injini ilikuwa hapa tu, hapa. Kwa hiyo unakalia, yani ulikuwa unakalia kwa hapa, unakalia hapa anakuwa pa moto, unabadilishia hapa.
Unashonwa wote humo ndani.
Ilikuwa hatari. Sasa mimi nimepanda kipindi hicho mabasi ya zamani. Nimekuja mpaka Dar mzini, nimefika saa 12. Nimeenda kwenye ile sherehe, Luvanda hayupo. Unajua Luvanda ameanza kuwa MC wa taifa miaka zaidi ya 10 na kitu. Yaani anaitwa Moshi, sijui wapi. Pekee yake na alikuwa aposti. Nikakuta yeye ameenda Moshi. Bwana jamaa hayupo. Kina Samsasa, sasa Samsasa ni mfupi tu. Akaanza kuchekesha mambo ya shule. Sasa mimi nikaona mambo ya shule mbona mimi mbaya? Yule jamaa mbona aliniambia watu hawacheki? Asa, la nikipata hii sehemu hapa. Bwana Mungu sio Asumani yule jamaa. Kwa hiyo kuzunguka zunguka akaja upande wangu. Akaniambia, "Wewe umesema unaitwa nani?" MC. MC? MC unaitwa nani? Mimi naitwa MC Manu, mimi jina langu la kwanza.
Usiniambie mtu alikuuliza ujitambulishe kwamba anaitwa MC.
MC. Mimi kipindi tunaogopa watu wa Dar. Si watu wa Dar unajua tunajuaga wote wana akili, wote hadi wanaokaa Gongo la Mboto. Yaani unajua kwa mikoani unamuogopa mtu kumbe anakaa kivule.
Unamheshimu mtu kumbe anakaa ngolo.
Anakaa kivule. Sasa kivule jamani huko ni kama Lindi huko. Umeona unajua kule unakuta mbwa na waha wanakaa waha kule. Umeona mzee? Jamaa kaja kama MC. MC nani? Sasa unajua yule sasa kwa namna ya kuuliza watu wanacheka. Nikamwambia mimi naitwa MC Manu au MC Pilipili. Nani? Pilipili. Kwani useme Pilipili Pilipili? Watu wakacheka. Basi ikapita hivyo. Sasa hivyo pita hivyo, jamaa yule akabana kwenda msalani. Alipobana kwenda msalani akaja akaniambia, bwana dogo, umesema unaitwa MC eh? Sasa sikiza, naenda chooni mara moja. Huyu dada anayeimba hapa anaitwa Miriam Mauki. Akimaliza wanakuja Glorious Celebration. Umeona? Back then au kina Paul Clement nani?
Nikaribishie.
Wakitoka hawa unawaita hawa, usilete mbwembwe. Sema tu Glorious Celebration basi.
Na kuonya.
Nakuonya. Nikasema Bwana wa majeshi, ingilia kati bwana, huyu jamaa nimshike tumbo. Sasa yule jamaa nafikiri alivyoenda kule, zipu ikashindwa kufunga. Na unajua wanaume panaweza pakawa pameziba, lakini kile kitendo cha zipu haifungi, unaona kama uelewi hivi.
Oya. Tatizo.
Na yule jamaa sasa si mfupi hivi kama mtungi wa gesi. Sasa naye anahangaika afanyeje? Afanyeje? Wale wakamaliza. Mimi walipomaliza tu nikasimama na mic. Nikasema unajua alivyokuwa anaongea Samsasari kuhusu shule, na mimi nimekumbuka mahafali ya shule ya msingi.
Ukaunga mkono.
Basi shule ya msingi tulikuwa tuna sijui nani DJ mnatunga wimbo wa kuingilia.
Watu wanakufa huko.
Wanangonjera tunaingia. Watoto wakawa unajua wanaendelea kuongea afu ghafla wanaanza kila mmoja anaanza ku concentrate na wewe. Wakaanza kucheka, wakaanza kucheka. Ndio wakaanza kunichukua video. Wanachukua video. Of course ni simu yangu ya kwanza iPhone. Unajua iPhone hata kama una sehemu yoyote na mifuko mikubwa ni lazima unaishika hivi.
Unatolea maelezo.
Unatolea maelezo. Kwa hiyo na zingine, na nyingine hii lazima na nyingi.
Tutaongea baadaye.
Sasa hii ni ya kuficha.
Hicho ni chombo cha mawasiliano.
Hii ni chombo cha mawasiliano. Hii ndio ya kutolea mfano. Watu wakaanza kunipiga na kombe. Mimi ndio mara ya kwanza unajua naona hata hii nini inaitwa iPad. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Naona mbona anapiga picha na ubao. Ama cha cha. Watu wanachukua video. Nilifanya saa dakika moja tu. Baada ya kufanya vile, jamaa zipi kanani fresh akaja. Umeona? Watu wakawa wameshangilia sana, wameshangilia sana. Aliposhika akaunga. Jamaa nimemuona Pilipili alivyofanya. Sasa walikuwa wanafanya kila mwezi. Wakasema mwezi ujao atafanya nusu saa nzima. Wakati mimi vichekesho vya nusu saa sina.
Kwa ni dakika 2 tu.
Pakeji yako ilikuwa na dakika 2.
Mimi na vigae vidogo vidogo pap pap pap. Kwa hiyo nilivyoenda ndio sasa alivyoniambia tu vile. Nikutana jamaa mmoja kwenye sasa kutafuta, akaniambia bwana, Kenya kuna jamaa anaitwa Churchill. Kuna mtu anaitwa Eric Omondi. Ndio nikaanza kufuatilia. Ndio nikaanza sasa kusoma sasa kwamba what is a stand up comedy.
Uanza kuimaster kama art.
Nikaanza kuimaster sasa kama art. Stand up comedy kaeleza ni aina ya nini? Who is a stand up comedian? Ili nijue do I have what it takes? Unajua kuna hao vijana sasa hivi unakuta yeye anapata followers wengi, wana like, anafikiri yeye ni stand up comedian. Ni kwa sababu Instagram wengi wanamfuatilia. Umeona? Au mtu kwa sababu yeye ni content creator, anafikiri pia ni stand up comedian.
Anaweza kuwa stand up comedy.
No, stand up comedian is another thing. Yaani kama vile unaona wewe una miguu miwili yote lakini tukikwambia cherehani hii hapa, shona huwezi.
Huwezi kushona.
Kwa hivyo ile UMC na hiyo ni vitu ambavyo ni skills, ni uwezo fulani, ni sanaa tofauti.
Ni sanaa tofauti kabisa.
Sio tu eti mtu anang'ania mimi naweza kuwa MC kwa sababu mimi sina aibu mbele za watu. Hiyo peke yake haitoshi.
Haitoshi.
Mimi nasomaga matangazo kanisani. Ah no, sio hicho tu. Umeona? Kwa hivyo mimi nikaanza kuangalia ikasema okay, you need to have a likable personality and an arsenal of jokes. Nikafuatilia kwenye mitandao nifanyeje? Inasema kabisa jinsi ya kuandika, tembea na diary, na namna gani unaweza kutunga.
So technically wewe unaandikaga jokes zako.
Huwa naandika mara moja moja, lakini mimi ni natural. Mimi kuna furaha yangu ikifika, kuna hints tu nitachekesha hichi na hichi na hichi, lakini furaha yangu ikifika hapa I can nachekesha kwenye chochote chochote, yani napanda tu.
Au unaandika una hint tu. Lazima uimwagie kwa wengine.
Najua kama Pilipili show yangu ya wiki hii nilivyojua tunapanda, naanza na swala la Baltazari.
Tunaondoka.
Swala la Baltazari, messages nini zile zilikuwa zinapigwa. Unaweza kwambia jamani, unajua ile video ya Baltazari ya 15. Umeona hivi kuna ile 15 ile ambayo kuna kama mdada anakuja kutoka hivi.
15 na 16 zile.
Kuna 16. Kuna mdada anakuja kutoka hivi anaingia na Baltazari anasimama hivi. Sasa ile unajua mimi aliposimama na baba akasogea hapo hapo nikaweka stop nikaifuta. Watu ukufuta. Wewe ulikuwa mimi nilifuta, mimi mtumishi nilifuta. Sema ile ya 16 ina scratch.
Ya 16 ina shida.
Ina shida. Kwa hiyo hiyo au unaweza kama okay, Yanga wamefungwa. Kwa hivyo naweza kupata kitu gani kinachekesha kuhusu Yanga kufungwa?
Maanake unachukua tu the heading alafu huku kwingine una flow nacho.
Unapanda. Kwa sababu sisi tumezaliwa hivyo. Kwa hiyo na vitu tu vichache ambavyo vitakulinda. Umeona, utavipata vizuri pale, alafu unaenda unaipiga. So baada ya pale nikaja kumpata Luvanda wiki iliyofuata. Cha kwanza nilianza kuwa msaidizi wake. Mimi nimebeba viatu, nimebeba nguo, nimemchukulia nguo naenda kupiga pasi, umeona, naenda kwa yeye assistant sana.
Kama assistant wake.
Ndio mtu wa kwanza alikuwa anaenda na begi. Sasa tunaona watu wanaenda sina briefcase, yeye alikuwa na begi lake moja la kusukuma hivi. Kwa mimi ndio nilikuwa nalibeba lile begi na sukuma, navaa na tai na nini, ananisimamia.
Anakulipa?
No, alikuwa anilipi.
Ulikuwa
Alikuwa anilipi. Ila alikuwa ana yani nilikuwa naishi naye kama mdogo wake kabisa. Yani mnazunguka, anakununulia chakula na nini. Yeye ni mtu ambaye alikuwa na master.
shida yako ule.
Hapo alikuwa ni hatari. Unajua Luvanda tulikuwa tunaenda naye kula wapi ilikuwa inaitwa Movenpick kipindi cha Serena. Yaani nakula chakula Serena. Kabisa. Sasa mimi nimetoka na nini na bei zangu.
Utaona mwambie akupe hiyo hela hiyo chakula
Kwa sababu mnakula 80,000. Sasa 80,000 kwani unaona kama gunia la mahindi hilo. Yaani gunia kama unaliona linarudi hivi.
na analipa cash.
Inasema no bwana, maisha ndo haya tunapiga.
Tule.
Yeye maisha yake ni sisi nini? Yaani yeye ana maisha hayo.
Kila ukifikiria 80,000 mtu anakula kodi yako bana.
Hii anakula kodi yale. Yaani kodi yangu mtu anashiba, anaondoka nayo.
Mtu anashiba, anatafuna kodi yako kwenye sahani moja.
Maana mimi hata hapa wakati naanza kukaa chumba changu cha kwanza kule Mbezi Ndubwi, nilikuwa nakaa shilingi 40,000. 40,000. Unajua vile vyumba maji hamna ndani. Lakini choo cha kusukuma. Kwa hiyo yani chumba chako ni kama store. Sababu inabidi uwe na madumu ya maji pale kama 7 hivi yamepandiana.
Mali zote ziko mbele yako.
Ya kufua. Kila kitu kipo mbele yako. Yeah. Kwa hiyo Nakuwa naye hivyo natoka na nini. So kuanzia pale ndo akaanza sasa, akipata sherehe atanipa moja, ataaminisha watu, mpeni huyo MC Pilipili. Wakisema Pilipili, mbona Mswahili huyo? Sema ah no, yani hiyo Pilipili ni jina tu, lakini he's a very right guy, mpe hivi na hivi, mpe hivi na hivi. Kwa hivyo mimi ni mmoja, yani Luvanda ni mmoja kati ya watu ambao wana appreciate sana. Na ni watu ambao wamenifundisha sana kutenda mema kwa kila mtu, na ametenda mema kwa watu wengi sana. Si mtu wa kujisifia, si mtu wa kusema, lakini atakwambia, yani hata Eric Mchome, sijui DRB, sijui nani, yani has been very kind, lakini yeye hawezi akatoka akamention watu waliowasaidia, lakini the guy has helped the nation.
Uko sahihi. Yaani kwa hilo uko sahihi.
Yani amesaidia taifa na ameona na watu wengi sana na mara
Yaani unaweza ukachukua inawezekana hata robo tatu ya MCs walioko kwenye industry sasa hivi wakawa wamepita kwenye mikono ya yule wengi mno.
kama karibu yote, yani karibu yote, karibu yote, karibu yote, kwa sababu MC Luvanda nafikiri kabla hatujasahau, lazima mjue MC Luvanda ndio game changer.
Kwa namna moja ama nyingine
Yani ndio game changer.
kwa events industry.
Yes kabisa. Mimi niliingilia pale kwenye kufanya tasnia kuwa famous. Kufanya tasnia kuwa maarufu kwa sababu yani nilikuwa na UMC na uchekeshaji, lakini yeye kwenye UMC kuanzia kwenye smartness na namna ya kufanya na yani yeye ndo alikuwa anabadilisha ratiba kwamba baada ya watu wote wanashika ratiba mkononi, yeye ndo alianza kuwa na iPad, yani ndo mtu wa kwanza kuwa na mic sijui imekaa hivi na hivi, mtu wa kwanza si kufanya hivi na
Ni kweli yule jamaa kwenye phase zake za kufanya kitu alichokifanya amepitia kwanza mabadiliko ya era za washereheshaji wengi sana.
hivi. Kabisa.
Amewabadilisha wengi mno.
Sasa amepita kwenye wote na mpaka sasa hivi bado huwezi kumtoa kwenye namba moja. Kwenye namba moja. Yani mimi always, yani kwenye namba moja kuanzia kwenye kufanya hizi zingine za kawaida mpaka za Kiingereza.
Pilipili, wewe ni miongoni mwa watu ambao wali elevate sana the bar inapokuja kwenye swala la comedy, especially stand up comedy.
Naam. Yes.
Wewe ndio miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa wa kuchukua hiyo sanaa kuipeleka international hapa Tanzania.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuaminisha watu kwamba wanaweza wakaenda kujikusanya sehemu, asiwe mwimbaji, asiwe sijui nani, specifically waende tu wakacheke warudi nyumbani.
It's possible. Yeah.
Mwanzoni kabisa.
Yeah.
Na ulikifanya kile kitu mwanzoni kiwe kinaonekana kama ni kitu cha datu, ukaenda kwa convince pia na watu wa mikoani kwamba wanaweza wakacheka na nini na nini.
Wa mikoani. Yeah, you're right.
Nilikuona siku moja ulikuwa unajua sehemu, yule mwandishi akakuuliza akakwambia unaonekana kama siku hizi umeshuka kiwango. Ni kweli? Nikakuona umeadmit kwamba ni kweli.
Niliadmit, nilikubali, ilikuwaje?
Sasa shida ya vyombo vya habari ndio hiyo. Nikaona kama umekubali kwamba okay, sio kiwango per se, lakini ni kama vile level yako ya influence of course huwezi kuifananisha na era kipindi fulani. Au wewe unaonaje?
Mimi, no, mimi still, mimi naamini kwamba niko bado kwenye peak ile ile ya juu, isipokuwa tu ile kuonekana. Umeona, kuonekana ni kwamba kumepungua kidogo kwa sababu ya kwanza page.
Kumepungua.
Ehe, mimi nilikuwa na influence kubwa sana, influence kwenye ni nani influence sana sana kwenye kuonekana kwenye page yangu mimi ambayo ilipotea ilikuwa kubwa sana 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 sana. Yaani mimi nilikuwa ni mtu ambaye nafuatiliwa nafikiri watatu kwa nchi nzima. Yani kwa kutoa Diamond, Wema, alafu nilikuwa nafuata mimi. Ilikuwa ina power kubwa sana kwenye kuangaliwa. Lakini pia nilikuwa kwa tu nakuwa kwenye TV, nilikuwa mtangazaji pia wa Times FM, nimekuwa mtangazaji wa TV shows,
TV shows. Nakumbuka kipindi ilikuwa TV3.
kuanzia TV1, TV1 actually nilianzia, baadaye nikawa Clouds, baadaye nikawa TBC1, lakini pia nimekuwa comedian presenter wa Times FM kwa muda mrefu, lakini pia baadaye nimekuwepo kwenye baadhi ya vipindi pale Clouds, na kwenye pia nimefanya kipindi ambacho tuko na Ruge.
Ilikuwa TV1, eh?
So hiyo ndio hasa ambayo watu wanasema bwana hatukusikii, hatukusikii. Ni kwa sababu nanili yangu ya kwanza nilikuwa kwenye majukwaa mengi sana.
Okay. Ile platform uliokuwa unaitumia kuonea haipo.
Yani kuanzia kwenye radio mpaka kwenye TV na mitandaoni.
By the way, kama mtu ana kuchekesha kupo ndani yake kama talent ya kuzaliwa. Mtu ana yani kuna sentence ambayo unaweza ukasema huyu mtu siku hizi amepungua kuchekesha.
Hapana, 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 hapana.
Hamna kitu kama hicho.
Huwa ucheshi haushuki.
Hauishi.
Haushuki. Au sema eti Mtu aseme bwana nimepanda sicheke.
Siku hizi achekeshi huyu.
Ah, no, no. Mimi mtu ambaye ananilie aje, mimi mwenyewe nilikuwa nasikiaga hivyo. Sema bana, sikiza chekeshi au sisi bana kwenye sherehe afanye vizuri. Mara nyingi kwa mimi huwa naonaga zinakuwa ni propaganda ambazo huwa zinatengenezwa. Kwa sababu unapoanza unatengeneza mashabiki, unatengeneza watu wanaokupenda, unapotengeneza sasa wale watu wanaokupenda, wale watu wanaokuwa na wewe, watu wanaokushangilia, watu ambao wanasema you can do it, wanaosema it's possible, wale wana watu wao vichwani ambao wameona paka kwenye level fulani. Unapovuka kwenye level ambayo watu wamekuwekea, sio wanakuchukia wewe, wanachukia mafanikio yako, wanachukia nafasi ambayo unaenda.
Tatizo linaanzia hapo. Kwa mimi nitataka Pilipili ufanikiwe, lakini kuna kiasi ambacho kichwani nimekupangia ufike.
Lakini kuna level ambayo nimekuwekea. Ukivuka pale, you become an enemy.
Yeah.
That's why wale ambao marafiki na nini ndio ambao wanakuwa wanasambaza maneno. Na ndio maana mimi hata watu wengi sana ambao wanakuwepo katika shughuli yangu, mbona tuliambiwa wewe hauchekeshi? Mbona tumecheka sana? Mimi brother siandiki comedy. Mimi siandiki.
Uandiki jokes.
Yani kutana na mkuu wangu wa nani, mkuu mmoja wa nani wa chuo wa UD alisema, brother wewe tofauti yako na wachekeshaji hao. Ndio maana mimi wachekeshaji hawa wote wajichanganye wote. Hamna mchekeshaji ambaye anaweza nikakaa naye jukwani hivi akanigusa. Hata ni mbali sana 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 sana.
Unagaragaza wote.
Yaani mimi ni Diamond, ni Alikiba, ni Harmonize wa hii tasnia.
Na Harmonize na Rayvanny wapikwe kwa pamoja.
Wa tasnia hii.
Alafu
Yaani hiyo ya MC na comedy. Hawa wengine sio kwa sababu vibaya, lakini kama kina Mario, kama kina Chino Kid, yani wana uwezo wa sehemu yao, lakini wana uwezo wa sehemu yao.
Wanafanya vizuri.
Ndio maana sasa hivi unaona hao wenyewe wanaweza wakaenda labda 10 wote wakawa Mwanza pale watu baki, au 10 wote wameenda Arusha ni cheka tu. Ila mimi nilikuwa naendaga peke yangu tu.
Yani
Yani mimi nilikuwa naenda mwenyewe, au wengine wote wananisindikiza. Kwa maana nikipanda ni masaa mawili saa moja, masaa mawili saa moja, masaa mawili saa moja.
na unanyoosha.
Vizuri sana. Na ndio maana hata sasa hivi currently tumesikiliza kilio cha watu. Umeona, kwa sababu mimi I always and I keep on doing it for the people. Na ndio maana hata nilivyoanza Pilipili Show kama platform ya kwanza ya ucheshi ambayo imetoa wachekeshaji wengi. Wachekeshaji wengi ambao unaona sasa hivi ambao unaona wana majina, wanaenda vizuri na nini, asilimia kubwa wametoka kwenye hiyo platform ambayo mimi nilikuwa nayo Pilipili Show.
Wametoka huko.
Yaani ukiongelea watu kama kina Katarina Wakalatu, ukiongelea watu kama kina Beneficial ambao wapo Marekani, ukiongelea watu kama kina MC Kisoli ambaye yupo, kina Munga, umeona, you can see yani kabisa ni watu ambao wametoka, kina Joel Master hawa, umeona ni watu ambao bana Pilipili Show mtu amepanda, amenanilia, amemtoka.
Kina Munga.
Na ukiangalia hata watu wengine ambao wameguswa kwa nyuma yake. Tajuzi nilikuwa na mtu anaitwa Kipotoshi. Kipotoshi anasema, brother, mimi wakati naanza kufanya comedy nilikuwa na ingia YouTube nachukua comedy zako zote nashika naweka kichwani, alafu ndo naenda kuchekesha.
Naenda kuperform kule.
Alafu naingiza hela nafanya nini? Kipindi chote nipo Mbeya, niko huko, siwezi kujua, sijui kama nitakutana naye. Hadi baadaye nakuja kukutana naye. Kwa hivyo kwa nanilia kugusa nani yao tumegusa sana.
Kwa impact, kwa maana ya impact.
Sana sana sana, impact kubwa sana. Na mimi bado yani nikishika hivi kwenye stage ni hatari. Na ndio maana hata tulipoanza kufanya Pilipili Show Dodoma kwa muda, Dar es Salaam wengi sana waliniita. Na ndio maana nime Pilipili Show sasa tumeileta Dar es Salaam, na tumeleta Dar es Salaam kwa ajili ya taifa. Na tumeshafanya pale kama episode ya 3 tulifanya wiki iliyopita. Ilikuwa kubwa sana, it was amazing. Ndio maana watu wengi sana walifika, watu wengi sana, na ndio maana watu wengi sana wanasema bwana tunafanya. Na sasa hivi sasa tumetakiwa kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa nafikiri wanaongoza kwa mara tatu kwa kuwa na nasema bwana na mashabiki wengi. Yaani kutoka Dodoma, Dar es Salaam, kanda ya Ziwa ya Mwanza, Kahama na Geita.
Kwa maana ya mwanzo.
Na Geita na Shinyanga. Umeona, na ndio maana naenda kufanya show katika mkesha wa Christmas, nafanya show Kahama. Siku ya Christmas nafanya show ya comedy ya Pilipili Show ya Pilipili Comedy Festival naifanya Shinyanga. Siku ya mwaka mpya tunafanya Mwanza.
Okay.
Umeona eh? Yes, ambao na wenyewe watu wametaka na tulikuwa tunaongea nao bwana, come come brother. Tunakuhitaji sisi, tumerudi vizuri. Yaani nimerudi vizuri na kwa ajili ya tasnia, kwa ajili ya kuipeleka katika nafasi kubwa. Kwenye hapa katikati kweli nilikuwepo na delay kidogo.
Nilitaka nikuulize hicho kitu kabla hujaanza kueleza.
Sawa. Ehe.
Ni kwenye miaka miwili mitatu ambayo imepita, I think katika miongoni mwa watu maarufu ambao nawafahamu ambao unajua wamepitia misukosuko mingi ni wewe. Umepitia vitu vingi vigumu, na kwa sababu mara nyingi mtu wanasema umaarufu gunia la mwiba, eh?
Ni kweli.
Wakati mwingine mtu anachukulia tu kwa sababu huyu mtu ni maarufu, labda ana
Yeah.
hawezi hafeel, hana hisia.
I feel, yeah, it's true, it's true.
Nataka nikuulize hili swali nikiwa very sensitive na nikiwa very empathetic, na najua ni swali ambalo labda unaulizwa kila wakati, lakini nataka unijibu kutoka ndani.
Yeah. Sawa.
Kaka, are you okay?
Si swali zito sana. Now I'm okay. Yeah, now I'm okay, especially this year. Na ndio maana hata wakati on the way na nakuja hapa nilikuwa mlimani, as I told you, nikakutana na watu, "Ah, Pilipili bwana, tumefurahi kuona, tupige picha." Tukapiga picha, nikasmile, "Ah, we want this smile, isiondoke. Jana tulikuwa tunakuongelea," ni watu wazima kabisa, jana tulikuwa tunakuongelea na fulani sasa hivi. Hata nilikuwa nimechukua baadhi ya vitu nalipa kwa hela yangu na nini, bwana, want this smile. Mimi nafikiri after the death of my mother actually, yani baada ya kifo cha mama yangu nilipita kwenye kitu ambacho Mfalme Daudi kwenye Biblia anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
Uvuli wa mauti ndio ulipita.
Nilipita kwa sababu unajua uvuli wa mauti actually is the death of a lot of things ambavyo uko navyo, yani ni vitu vingi.
Actually wanasema uvuli wa mauti it's a near death experience. Ndio maana unaitwa uvuli.
It's true. Yeah, it's true.
Yaani ni kama kitu kinachofanania na mauti kabisa.
Kabisa. Na hasa unacheza na akili, yani unaona ni kama hichi kimekufa, ni kama hichi kimekufa, ni kama hichi kimekufa, ni kama hichi, kwa sababu unapopita ni unaona part karibu zote, kuanzia ya kabisa, kwa sababu mimi unajua brother, to me my mother was a life, everything.
Na kilikuwa ni kwenye parts zote za maisha yako. Kuanzia kwenye career, maisha binafsi, kila kitu. Everything.
Kwa hivyo unajua when you give mtu ukasema bwana, huyu ni maisha yangu, anapoondoka la kwanza unaona sasa, nafikiri maisha yameishia hapo sasa. Mimi yule ndo alikuwa shabiki yangu wa kwanza wa comedy zangu zote, yaani mimi sijawahi kufanya show ya comedy asiwepo. Zote kubwa, zote kubwa ambazo nimefanya hapa, kuanzia za hapa, za Mwanza, za huku Zanzibar, mostly kwenye ni zote. Kwa hivyo ni nani ambayo ilipita, nikatulia, nikaona sikuwa nimeona kama na, yani sikuwa nimeona hata kama naweza nikaenda tena.
Na sasa wewe kama mtu maarufu ulipata, kwa sababu wanasema mtu akipata pigo kama hilo lazima ajipe muda wa kuomboleza na kukubali. Juzi niliona sehemu ulikuwa unasema hata namba zake bado hujafuta. Did you get enough time ya kumourn na ku let go na ku accept?
Yeah. Ndo hicho ndio nimehangaika sana sana, yani nimehangaika sana. Nimeanza ku accept I think mwanzoni mwa mwaka huu ndo nimeanza sasa kukubali kwamba bwana sawa, ameshaenda, alafu hafurahii kama kuona nalia naendelea chini, yeye anataka ni kwa sababu neno la mwisho ambalo aliniachia, ambalo alilisema, ambalo ilikuwa that's why kwa nini mimi nilikuwa MC kwenye harusi ya mdogo wangu, ingawa ndo nilipewa habari za msiba pale, lakini yeye alisema nataka uwe MC pale.
Unaendelea kukaa chini kulia.
Kwa nini? Asema ili uchekeshe. Chekesha. Yani nataka uchekeshe. Kwa hivyo ndio maana mimi nilivyopokea ule msiba brother, mimi nafikiri ule miaka mimi nimelia nafikiri miaka hata miwili mitatu, yani nilikuwa hata kila kutokea hata msiba wa mtu mwingine una connect, unaunga hata nyimbo za taratibu hizi, yani nikisikiza ilikuwa lazima nilie.
Unaunga
Ilikuwa hamna kitu na unaona kila kitu hamna kitu ambacho umeenda. Unajua mostly sisi tunasema ya kwamba watu, mtu akiwa na stress, akiwa na depression, akiwa na nini, anasema nitaenda kwenye comedy. Lakini lazima tufikirie comedy yeye.
huyu wa comedy, nani anamsaidia?
Na that's why nafikiri ndio maana makomedian wengi anaingia kwenye unga, anaingia kwenye bangi, kwa sababu hakuna mtu kama mtu.
Depression.
ambaye anaweza akasimama na comedian au mwanamuziki, kwa sababu anafikiri yule ni dawa, yani kama vile unasema dawa ya malaria imepata malaria sasa inapona yenyewe.
Nitafute tena nimepata malaria.
No, no, no. Mimi jamani unachekesha, wewe hata nyumbani unacheka hivi. No, mimi pia napata stress, yani nachekiwa. Mimi brother, nilipitia kwenye depression kubwa, na ndio maana hata mimi huwa nawaambia watu before even trying to drag me down au to tell me in a way like you can't do it, bwana sasa hivi hamna unachofanya. Si mimi sio kwamba yani sina ninachofanya kwamba nimetoka nyumbani kama wewe tu. No, mimi unakuta naenda kwenye harusi nimelia sana, afu ndo nikapanda kukuchekesha. Mimi niko tofauti na wewe ambaye umetoka umekuwa happy, umeenjoy, umenini. Mimi ni mtu ambaye yani nimekuwa na
Kasema ngoja ni pole kaka. Pole.
yani nimepita kwenye ugumu fulani. Kwa hivyo mtu wa namna hiyo anapoonyesha akajaribu kutembea, hata kama anajivuta, usimwambie bana utembee kwenye miguu kama wenzako.
Mwache. Amka tembea.
No brother, huyu hajafiwa na mama yake. Umeona? Huyu yeye katika maisha yake anafanya yuko sawa, yani ana watu wengi, huyu ana sponsors kibao, ana watu wengi. Kwa ukiwa you're trying to come kuwa na kwenda vizuri, unajua ni muda ambao kila anayekwambia neno baya ni kama anakurushia jiwe. Umeona? Na ndio maana mimi nimejaribu kukwepa maneno hata ya watu ambao nawaheshimu, maneno hata ya watu ambao
Pole. Pole. Take your time.
you
Tissue. Pole kaka.
asante bro. Nashukuru bro.
I think tutoke huko. Tutoke huko.
Yeah.
Tutoke. Tutoke huko.
Sawa.
Tutoke huko. Tutoke huko. Unaionaje tasnia ya comedy kwa sasa?
Imeenda vizuri. Yaani tasnia ya comedy ya sasa hivi ndio ambayo ilikuwa one of my dream back then. Yani kuona watu wanakuja, kwanza kupata watu wajitokeze kwa wingi. Mimi ni zaidi ya miaka 10 toka nifanye show Mwanza, nikaenda nikafanya show Geita. Unaona kabisa watu wa kuhesabu, lakini bado unafanya comedy, unafanya na nini. Nikatoka pale nikaenda Kahama, umeona, nimeenda nimefanya Njombe, watu hawaelewi comedy ni nini, umeona eh? Kwa tumeenda tume introduce. Kwa hiyo nimefurahi kuona watu wengi sana wanajitokeza. Sasa watu wanapojitokeza pia lazima tuwe tuna nafasi ya watu ambao wanajitokeza kuchekesha. Umeona au watu ambao wanachekesha, watu ambao wanaona bwana, I think I have something.
Yaani pande zote zinahitaji watu. Lazima wanaohitaji kuchekeshwa watokee na wanaochekesha watokee.
Zinaita watu. Yes. Kwa sasa hivi tunahitaji platform za kutosha za wachekeshaji, kwa sababu wanaotaka kuchekeshwa wapo wengi.
Wapo wengi.
Alafu pia they need every day. Yani they need every day. Umeona? Sasa hivi unaweza kukuta kwamba mchekeshaji mfano wa watu baki, labda niseme Kipotoshi au Kips, ambaye namkubali sana. Sasa unakuta Kipotoshi kwa muda wa mwezi mmoja ana nafasi ya kuchekesha siku moja tu, siku ya show yao, na atapanda kwa dakika 10. Umeona? Lakini bado sisi we need a more of Kipotoshi.
Tunahitaji kucheka zaidi.
Umeona? Kwa sababu kama akifanya kwa dakika 10 tu kwa show moja, maana yake kwa mwaka mmoja unakuta amechekesha saa moja, haizidi hata masaa mawili kwa mwaka mzima.
Kwenye wiki au mwezi mzima.
Sasa ni kiasi kidogo sana na nchi ni kubwa.
Maanake ni kiasi kidogo sana.
Ndio maana
Unaiona wapi industry kwenye miaka kulingana na progress unaiona, ulipoitoa mpaka ulipoifikisha na walipochukua wengine wakaileta?
Na wewe kama mtu ambaye umekuwepo kwenye hiyo transition yote, unaiona wapi tasnia yetu kwenye miaka kadhaa ijayo, kama 3 au 4, 5?
Yeah. No, hii inaenda kuwa kubwa sana. Yaani kwa sasa hivi mbili ambazo zitaenda kufanya vizuri sana. Kwanza stand up comedy na material especially kwenye mitandao na nini na nini na content creator. Umeona eh?
Unazungumzia stand up comedy, unazungumzia comedy kwa ujumla wake?
Na stand up comedy, yani stand up comedy hasa.
Stand up comedy.
Ehe. Hiyo inaenda kuwa kubwa sana. Umeona, ndio maana nafurahi kwa watu wanavyoingia, na mimi napenda sana watu wapya wanaoingia, hao wanaenda kufanya vizuri sana. Lakini pia hata gospel currently, gospel na yenyewe pia kwa sasa hivi imefikia sehemu nzuri. Yaani kwenye ile ya zamani ambayo tulikuwa tunaiona kwa watu kama kina Kirk Franklin, waimbaji wakubwa wa Marekani wa gospel, kwamba wataendesha magari mazuri, watafanya nini. Umeona tofauti na ile imani ya zamani ambayo tuliingilia sisi, ambayo ilikuwa ni kwamba bwana utaimba vizuri, Mungu atakujalia utaenda mbinguni, nyinyi ndio mtatuongozea sifa au nini, lakini knowing kwamba kwa kufanya hiyo kazi ya Mungu utabarikiwa, utanani vizuri.
Imeanza kuwafikia watu wetu.
Kama hapa mimi kwa jicho tu la pili ambalo niliangalia ujio wa Israel Mbonyi kwa Tanzania ilikuwa inatuma message kwa kizazi chetu.
Tumesogea.
Ehe, na hata sasa hivi ukisikiliza wimbo wa Orudumare
Olodumare, Lwaga.
wa Joel Lwaga, it's amazing. Yani sihitaji kuokoka ili kuufeel, umeona, lakini nahudumiwa nao. Ndio maana utaona Moni Central Zone anaufeel. Kuna mshikaji ambaye anaimba rap tu sijui wa Mbagala sijui wa wapi ameufeel.
Na Muislamu na asiye na dini.
Ni Muislamu ni nini ampiga. Na ndivyo ilivyokuwa hata Israel Mbonyi alivyokuja, sio matangazo kwa makanisa. Watu wote tu walienda. Mtu wa dini yoyote wa nini aliingia, alilipa kiingilio na aliingia. Umeona, ambayo ilionyesha na nini yakuja.
Pilipili kaka, unaonekana sana kujitoa kwenye vitu vya watu ambao hawafikiki, watu wasiofikika, kama nimetumia lugha sahihi. Naona ukifanya sana your charity events sometimes mwenyewe kabisa unajitoa, unaenda mikoani wapi, kwa watu ambao hakuna mtu yote anaweza akawafikiria kwenye huu uso wa dunia. Wewe unaenda mpaka unafika huko, unawahimiza watu, wanachanga, wanamsaidia. What does that mean to you?
Mimi kwanza it means life to me. It means life to me because kila ninapomsaidia mtu mmoja asiyejiweza, sio tu kwamba unamponya kile anachoumwa, lakini huyo mtu unampa maisha. Umeona? Na tumeshagusa maisha ya watu wengi. Na ndio maana hata leo wakati nakuja hapa tunasimamia na mgonjwa mwingine ambaye sasa hivi yupo Muhimbili, ambaye anahitaji milioni 3 ili aweze kufanyiwa upasuaji mkubwa wa jicho na hapa juu. Milioni 3 tu. Na ndio maana hata hapa nitaka nitumie nafasi hii pia kuwaomba watu kwa kupitia Pilipili Foundation tumsaidie kijana huyu anaitwa Madilu ambaye anatokea Dodoma Kibwe, kijiji cha Dodoma Bahi, kijiji cha Bahi Makulu, mwana ambaye hajiwezi. Ukiangalia katika picha unaweza ukamwona, lakini tumsaidie kwa milioni 3 tu apate, ambayo ni through 1000, una 2000, una 100,000, una 200,000, tunaweza kumsaidia aweze kupona, aweze kukaa vizuri. Mimi nimeanza kusaidia watu kabla ya hata mitandao. Yani siku moja usiku niliamka nyumbani, tulikuwa nakaa kama Dodoma, ni mwenyeji utajua sehemu inaitwa Uzunguni. Kwa hiyo nilivyoamka kama saa 10, nikamwambia mama, mimi saa 12 najisikia kwenda hospitali. Kwa akasema mbona hospitali hatuna mtu anayeumwa? I said no, mimi I feel like going to. Kipindi hicho mimi niko form 3 mwaka 2003 Dodoma Sekondari.
Sio wewe uliyekuwa unaumwa.
Sio mimi nilikuwa naumwa. Mimi roho tu imeniingia spirit kwamba niende hospitali. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda hospitali ya mkoa inaitwa General Hospital. Nikaanza na ward namba 4. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye ward pale, nilivyosimama hivi kwenye ward pale, yani nilivyosimama hivi kwa nimesimama, nikaangalia huyu ana watu wanamuona, wana mizigo, na huyu kuna watu wanamuona. Kuna mtu ambaye amelala tu, hana watu, ameletwa kutoka kijijini ndani ndani, hata ndugu hamna, kuna wengine ambao wanaachwa na nini. Mimi nikamfuata yule kwanza, nikamuuliza, akasema hana kitu. Mimi nilikuwa na spend 1000 tu. Kama nitampa 2000, nitampa 200, nitampa 300 akanunue sabuni na nitamuombea. Nitampa 200, nitamuombea. Nafanya hivyo mpaka saa 1 naondoka.
Inaonekana kama hichi kitu ambacho unakifanya kinatoka sana ndani yako.
Yeah, exactly. Yeah, exactly.
Unakifanya kutoka ndani yako sana.
Yeah, kabisa.
Do you feel kwamba wewe uliletwa hapa duniani kwa ajili ya kuwa service kwa watu wengine?
So it is true. Na ndio maana samahani tena kuintervene sababu ndo nimepata jina jipya Hata jana na juzi.
Kuna kipindi
Mimi jina ambalo nimekuwa nalo kwa muda mrefu sana naitwa Servant. Yani imekuwa AK yangu nyingine kubwa.
Tumishi.
Yani kuna watu hapo ambao nikipiga tu hapa akianza tu lazima ataanza na servant, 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 yeah. Kwa hiyo nilipata hiyo the servant of the nation. Hiyo ndo
Kuna kipindi ulikuwa unataka kuhudumu kwenye hili taifa katika level ya kisiasa.
Ndio.
Ikatokea yaliyotokea, watu sio watu. Yakatokea
Kula moja.
yaliyotokea. I see kwamba kile kitu kiukweli, mimi nakuwa honest, naona kama kile kitu ulikuwa unataka kukifanya kwa ajili ya watu kutoka moyoni kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kama ingekuwa unataka kufanya kwa sababu ya siasa, sasa hivi usingekuwa unahangaika na watu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unge give up kuendelea na vitu kwa sababu una vitu vyako vingine vya kufanya.
Yeah.
Lakini ulirudi nyuma ukaendelea kama hivyo, sababu unajua vitu ambavyo unavifanya technically ndio vitu ambavyo mwanasiasa akiingia kwenye kiti anatakiwa afanye.
Yes.
Kufikia watu ambao hawafikiki, kuwasaidia watu ambao hawawezi kujisaidia au kusaidiwa na watu wengine. Hiyo ndo kazi ya wewe kama kiongozi wa kisiasa unapokuwa umepewa nafasi ya jimbo au kata au wilaya, sehemu yoyote ile. So bado una plans za kurudi kwenye ulimwengu wa siasa?
Mimi ninaamini hivyo. Kwanza naamini siasa ni maisha. Lakini pili, ninaamini siku moja nitakuwa mbunge, siku moja nitakuwa waziri. Na Mungu akijalia basi hata urais labda pengine kama ataona vyema.
Tutunze hizi kumbukumbu.
Siku moja tutunze hizo kumbukumbu zetu. Kwa sababu unapopewa nafasi kwa ajili ya watu. Ingawa mimi sipendi, ndio maana niliamua kutumia neno servant, kutumia tu utumishi. Kwa sababu unajua watu wengi sana wanauana, wanapata shida kwa sababu ya vyeo. Na hata mtu mmoja alisema mjinga mpe cheo. Ndio maana mimi sisubiri. Mimi sisubiri kuwa mbunge ili nisaidie watu. Mimi ni I'm the servant of the nation. Natumikia nchi nzima. Sasa hivi mimi ni afisa wa chama huko napotoka. Na ndio maana mimi ukienda kwenye wilaya Bai, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ambaye tunaangalia miradi ambayo Mama Samia anatupa kule katika level ya wilaya kwenye vikao ambao tuko na mkuu wa wilaya na lakini pia mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi ambaye na yenyewe tuko nayo vizuri, tunaendelea nayo.
Katika level ya wilaya.
Kwa hiyo kwenye siasa bado nipo. Bado nipo na nipo vizuri. Umeona, na nipo vizuri. Kwenye kujua sasa kama nitagombea sitogombea, hiyo tunasubiri, tunasema tutavuka daraja tutakapolifikia. Tutakapolifikia, kwa sababu mimi ni kitu kidogo sana kupata nafasi. Lakini vitu tutakavyoulizwa tutakapofika mbele za Mungu, sio ulikuwa nani, tutaulizwa ulifanya nini.
Mungu aepushie mbali. Kesho, kesho sio kesho. Kwenye siku ambayo utakuwa, wazungu wanaita deathbed, kwenye kitanda chako ambacho ndo unafia, miaka 100 ijayo, miaka 50, miaka 70, kulingana na Mungu atakavyokupangia. Unatamani watu waseme nini kuhusu wewe?
Mimi natamani watu wazungumzie hasa nilivyowasaidia au nilivyowapa maisha watu wengine ambao wako kwenye sehemu ya kutojiweza. Hao zaidi. Mimi kupata hata watu ambao watasema alimchekesha sana si kidogo, lakini zaidi niguse maisha ya wengine, especially wasiojiweza.
Kidogo ya mtu
Especially wasiojiweza ambao wapo kwenye sehemu zisizofikika. Umeona? Yani tunasema to reach the unreached people in the village, umeona, kwenye sehemu ambayo wao sio rahisi kupata msaada, remote areas, au ndio nawataka.
au ni watu remote areas.
Na ndio maana ndio sababu kubwa ya kuwa na hiyo taasisi ya Pilipili Foundation. Pilipili Foundation ni taasisi ya Watanzania, sio taasisi yangu. Taasisi ya Watanzania kuwasaidia Watanzania wenzao. Ni jukwaa na ibada ya watu kufanya. Na kupitia Pilipili Foundation wako watu ambao wamebadilisha maisha yao kwa kiasi kikubwa. Wako watu ambao wamefanya ibada, yani mtu anachukua 50,000, anasemea neno, anatuma ili unaweze kumsaidia mgonjwa fulani, na Mungu anamfungua kwenye vitu vyake vingi sana. Umeona? Na watu wengi sana wanapita hivyo. Na kuanzia Januari tutaanza sasa pia kwa kutumia maneno. Yani tutakuwa na nafasi kama hizi kwenye servant class, session kama hizi za kujaribu kuempower watu.
Sessions.
Kwa sababu si watu wote ambao Huwa wanahitaji pesa, si watu wote ambao wanahitaji. Kuna watu wanahitaji waambiwe kwamba you can go, kwamba it is possible, kwamba you can stand again.
Mwingine anataka aambiwe neno tu. That's true. Hiyo ni
Ndio maana kama nilikwambia kwenye jambo letu iliyopita ambayo tuliongea hapa, ambayo ilikuwa so touched, ambacho mimi nilikuwa nakisema ni kwamba yani ana ya yani no, yani mfananisho kati ya mwenye chongo au mwenye chongo na kipofu, au mtu ambaye hawezi kabisa na mtu ambaye anaweza, au mtu ambaye anajitahidi na anapambana na vita zake ambazo anapambana nazo, umeona eh?
Mtu aseme tu inuka.
Alafu na mtu mwingine ambaye yeye yuko sawa tu, ambaye ana shida, ambaye akipitia yani, kwa sababu mimi hata wakati inapita kwenye ile death, watu wengi sasa, I see, mimi brother, mimi ni mtu mzima, lakini ningeambiwa kwamba mama yangu amefariki wakati mimi pia nikiwa MC, sidhani kama ningeweza kwenda.
Unataka wakimbie sawa. Yaani kuna mtu anaona kile ulichokipitia.
Lakini sasa ukishakuwa human being unaweza wakati ule Mungu akakutia nguvu, lakini ukaja kupitia kwenye hiyo nani unaoenda ukiwa peke yako.
Ukiwa sasa peke yako.
Sasa sisi umaarufu wetu Tanzania umetuzuia watu maarufu kuonyesha hisia zetu.
Hisia.
Kwa hivyo mimi muda mwingi ambao nilikuwa na posti niko sawa, nilikuwa siko sawa. Yani mimi nimeanza kuwa sawa mwaka huu mwanzoni. Yani ndo nimeanza kuwa sawa. Nimeanza sasa kufeel comedy, nimeanza kufeel kwenye mitandao, kufeel kwamba mimi ni famous, kufeel, kuthink kwamba bwana mimi ni mtu fulani, kufikiri anataka niingie hivi, lakini brother mimi nilikuwa yani hata nisipochana nywele, hata nisipofanya nini, yani mimi Dodoma kule nilikuwa naenda tu makaburini, umeona, yani naweza nikaenda nikakaa hapo kwenye, sababu unajua kaburi la mama yangu na baba yangu tumeyaweka hapo na mama mdogo, naweza nikaenda nikakaa hapo yani ikawa tena sio sehemu ninayoogopa.
Miaka mingi ulizimika kitambo.
Yani zamani nilikuwa naogopa sana makaburini. Sasa mimi napita tu hapo hata saa 12, hata mimi on my birthday nilienda makaburini saa 1. Yani simama pale na nilie vuta fanya maombi na nini na nini kaondoka.
Lakini huku nijibu swali langu, are you okay?
So niko okay.
You okay?
Yeah, yani currently mwaka huu very okay.
You okay?
Lakini
Kwa hiyo confidently unaweza kusema kabisa mtu asiwe na wasiwasi kukuhusu.
kuanzia mwaka jana yani kasi kabisa.
Uko sawa. Nasisitiza.
Yani uko sawa kaka bana. Basi Lupanda kwa niambia gasi kaka, ukianza kuona unataka kuka baridi, unaanza kujisikia upande juu ya
Tutaarifu.
nanilie kama gorofa kama hili, tuambie kabla hujajirusha.
Kwenye rooftop huku.
Lakini brother, sasa hivi kwanza nime accept kwamba bwana death is there, alafu nime accept kwamba imeshatokea, alafu yeye ameshaenda, wewe nenda, alafu kulia kwa mtu ambaye ameshaenda inamuhuzunisha zaidi kuliko kuwa succeed.
Imeshatokea. Ngoja ni move on.
Kwa sababu unafanya anajisikia I wish ningekuwepo, I wish nini kwa sababu tunaamini ningefanya.
Mama yako atakuwa very proud of you by now. Mama yako atakuwa proud sana na hatua ulioichukua.
Yes. Yani absolutely. Yeah, absolutely. Na mimi I always walk kwenye maneno yake, kwenye vitu ambavyo alikuwa anawishi, kwenye vitu alikuwa anasema, na ndio maana hata uliona hata nilivyoingia kwenye mambo ya dini, kwenye mambo ya kusema sasa na kanisa na vitu vingine na nini, utaona ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikisema hata siku ya harusi yangu.
Ilikuwa ni msingi yake.
Ukifuatilia kwenye ibada ile utaona ibada ile alisema, mwanangu, Mungu akikuita naomba usizuie.
Nenda.
So mimi Mungu ameniita kama mtumishi wake kwenye kufanya kwenye kila sehemu, na ndio maana mimi UMC na comedy sio mambo yangu ya msingi kama wewe labda ambao unaniangalia, unaona. Mimi naona nina kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi ambayo na of course na hiyo na yenyewe na UMC na nini upo, lakini hiyo ya kuhudumia, kubadilisha maisha ya watu, kuwapa kitu sio kidogo.
Na actually kinapigwa vita kweli. Kinapigwa vita sana.
Sio kidogo
Especially considering kwamba uko kwenye setting ya kuwa mchekeshaji, inakupa wakati mgumu sana kumweka mtu kwenye position ya kuelewa kwamba unaweza kumwambia neno akaelewa likamuingia kichwani.
sana, wengi sana sema wewe utaweza, yani ukianza kuongea mimi nitacheka.
Inakupa wakati mgumu sana. Piga magoti nikuombe. Ah, wewe unachekesha wewe.
Yeah, sana. Ila mimi nakwambia brother, yani it's amazing. Lakini mimi nakwambia nilikuwa Kahama juzi.
Wewe piga magoti basi.
Nilikuwa Kahama juzi. Unajua Kwa Mungu, yani mimi ni stand up comedian kwako wewe unaniangalia. Lakini kwa Mungu mimi ni just Emmanuel Mathias. Mimi yani mimi Mungu anafanya, mimi mwenyewe nashangaa. Kahama kuna mama mmoja Mungu alinitumia wakati tumehubiri, nimeenda kwenye kumuombea, nimesimama mbele yake hivi tumeangaliana, ghafla akaanza kufunguka. Yaani umemgusa tu hivi anaanza kufunguka, anapiga kelele na nini, mpaka wewe mwenyewe unaona, I see, is this how God want to use me? Yani mpaka baadaye naona, yeah, napoteza muda huku au huku au huku, kwa sababu mimi
Lakini all I can tell you, ninachoweza kukuambia ni kwamba chochote ambacho unakiona kinatokea kwenye maisha yako, Mungu alitaka kitokee.
yeah.
Na vitu vyote ambavyo unaviona unavifanya, Mungu alitaka uvifanye.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo kuanzia comedy, kwa sababu hata ukisema kwamba huku unapoteza muda, ukifikiria the impact that you have made in the comedy industry, huwezi pia kuacha
Yeah. Hey, yes, you have given people life. Yeah, yani mimi ni watu ambao tumewapa maisha.
life.
Yani hao unapoona kama una kipotoshi hiki na yeye, hata watu kuwa na huo uwezo wa kuacha kazi kufanya knowing Pilipili aliacha alifanya nini sana.
Maisha. Kuna watu ambao sasa hivi ndo wanaishi kutoka kwenye hicho kitu. Ukija pia kwenye masuala ya UMC nako huwezi kuacha.
Kwa hiyo hata mtu mmoja niliona naye juzi alisema maisha ni ukurasa. Una ujilaumu kwenye lolote kwa sababu kila ukurasa wa maisha yako ni wa kwako. Ni wa kwako na wewe ndio ambao ulikuwa unapitia.
Na wewe ndo the proud storyteller wa story ya maisha yako.
Yes. Yes. Kwa hiyo yeah.
Ni kurasa zako na una own zote.
Yes, una own zote. Sasa
Ambazo ni nzuri, ambazo ni mbaya, ni za kwako.
kukubali hizo. Yani acceptance. Watu wengi ambao wanajirusha, watu wengi wanaokataa, watu wengi ambao wanaingia kwenye kujiadhibu labda kwa mihadarati au bangi au vitu vingine. Kwanza watu wale wengi huwa wanakosa watu. Na ndio maana ningependa sana ya kwamba tujitokeze ama tuwe karibu na watu wetu wa karibu. Umeona? Kwa sababu mtu anapokosa watu ndio anaanza kutegemea vitu. Lakini mtu ameumbwa kutengenezwa na watu. Ni watu wanamtengeneza mtu na ni watu wanaomuondoa mtu. Na ndio maana watu wengi wanaomlaumu mtu, wanamlaumu mtu, wanamlaumu mtu, wanamlaumu mtu, wanamfanya ajione kama nanili. Na mimi mwenyewe hata ndio maana kuna kipindi nilikuwa naona kwa sababu mimi nakuta napitia level kubwa sana ya depression, kubwa sana ya depression as I told you.
Hiki kijamaa kina akili jamani. Watu wawe serious nao.
Umeona?
Ana akili sana huyu jamaa. Anasema vitu ambavyo ni really really sensitive.
Real money.
Watu wana struggle sana.
Hey, watu wana struggle sana brother.
Watu wana struggle.
Yani I can tell, ndio maana mimi I can't blame Chidi Benz, I can't blame anyone ambaye anapitia kwenye ni watu, kwa sababu una mtu ana vita zake kubwa sana, alafu anakuja anasimama, unamfananisha na mtu ambaye anapiga sarakasi, anapiga hii.
Nyamaza. Yupo tu.
Kwa sababu mimi unakuta una familia, una mambo ya ndoa, una mambo yako ya future, una mambo ya watoto, una stress zako za familia, alafu unapambanishwa na mtu ambaye anakaa kwao, amelala, yeye anatumia nguvu yake kubwa, kuna nilie mtu amewekezwa kila kitu na nini.
Career yako bado. Kila kitu kipo pale. Kodi amelipiwa.
Hawa watu huwezi kuwapambanisha kwa sababu huyu yeye yani akitumia nani yake ndogo sana, umeona, yani akitumia uwezo wake mdogo sana ameenda.
Hawafanani.
Sasa watu kama hao, moja kati ya kitu kikubwa ambacho tunaweza kuwasaidia, telling them that you are still the best, you can do it, it is possible. But hata kama unaona ana struggle, lakini wengi anasema bwana ameshindwa, hamna kitu.
Hata kama unamwona ana struggle. Hamna kitu tena yule.
No, hamna mtu ambaye hapendi kufanya kitu kizuri. Kila mtu anataka kufanya kitu kizuri, lakini kila mtu anapigana na vita.
The world, dunia imekuwa harsh sana siku hizi.
Usimseme mtu kwa sababu hujui anapitia nini. Usimlaumu mtu kwa sababu hujui kesho yake. Mimi nilisemwa vibaya na watu wa karibu mpaka niliamua kuwa peke yangu. Yaani nilichoose kwamba bwana, I think it's better to be alone.
Mtu pekee unaweza ukamwamini ni wewe peke yako.
Ni mimi mwenyewe. Nilianza kutengeneza hiyo aloneness. Nilienda nilikuwa kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Anthony Mtaka, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Nilianzia huko, tulikuwa kwake huko Musoma. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nilikuwa ni mwenyewe tu, nitasoma vitabu, nitasikiliza mitandao, nitasikiliza nini, nitasikiliza viongozi wa dini, na pastor wangu mmoja anaitwa Mensa Otabil yuko Ghana, namsikiliza, nitaanza kujiinua, nitaanza kusimama, nitaanza kunini. Nimepambana, nimepambana, na ndio maana nilipunguza hata kuonekana. Ndio maana tunasema hatukuoni siku hizi, mimi ndio nilikuwa sitaki kuonekana. Kwa hiyo nimeanza sasa kuanzia mwaka huu sasa, nimesema sasa I think I can get back. I still am the best.
Kaka,
Still I can do it. Na bado ni MC Pilipili. Ndio maana sasa hivi mimi Na AKA yangu mpya inaitwa Trump. Trump. Kwamba nilipigwa risasi, Nilisema maneno, nilifunguliwa kesi, nilisema maneno mabaya, lakini I'm going to be a president again.
Umerudi. Pilipili.
Na Mungu ni Mungu wa nafasi nyingine na nyingine.
Tumekuwa na wakati mzuri sana. Hapo unaonekana unajua kuongea sana. Sema tukusikilize tunaweza tukakesha. Kaka, hii episode imekuwa really deep.
Ya, umeona eh?
Imehit nyumbani.
Umeona eh?
Nimejisikia vizuri sana wewe kuwepo hapa.
Ndo maana hata ilikuwa ina ugumu sana. Basi sasa unafika saa ngapi? Utakuwa it's
Hii imekuwa special na nakushukuru sana kwa kuja.
Bwana nashukuru.
Tumekuwa na episode nzuri sana. Nitakuuliza maswali matatu ambayo unajibu kwa kifupi sana.
Sawa.
Who's your favorite comedian?
Kwa wapi sasa au dunia nzima?
Tanzania nipe mmoja.
Okay.
Usifikirie. Kwa sababu ukifikiria unajichagulia.
Aya.
Usifikirie. Tanzania.
Kipotoshi.
East Africa.
Eric Omondi au Churchill.
Usiniambie hao kaka.
Aya, Eric Omondi.
Africa.
Trevor Noah na Basket Mouth.
Duniani.
Kevin Hart.
Kevin Hart.
Yes.
That's nice. Comedians wako wanaonekana wananyoosha sana. Hata most uliowataja ni my favorite pia.
Nimefuatilia maisha yao sio mchezo. Yani nimefuatilia maisha yao.
Umepewa masaa 24 ya kuwa mwanamke. Mungu amekwambia akuadhibu kwa chochote utakachokifanya ukiwa mwanamke kwenye hayo masaa 24. Kuwa mwanamke alafu baada ya masaa 24 utarudishiwa wanaume wako na MC Pilipili. Hakuna adhabu, hakuna dhambi, hakuna kosa utakalokuwa umefanya kwenye kuwa mwanamke kwenye masaa 24. Nipe ratiba yako ya hiyo siku.
Ya hiyo siku ambayo mimi nitakuwa mwanamke. Na mtoto au ni mwanamke tu?
Mwanamke.
Sina mimba, sijatongoza. Ratiba yangu ya siku nikiamka asubuhi sasa. Nafikiri hapo jambo la kwanza usafi. Nitafanya usafi, nitaamka mapema, nitafanya usafi, nitaweka kila kitu vizuri. Nimeolewa au sijaolewa?
Hujaolewa.
Ah, sawa, ehe. Nikishaweka vizuri kwa sababu unajua
Kaka, una masaa 24 unafanya usafi wa nini bro? Unanyang'anya jinsia ya watu baada ya masaa 24, wewe unafanya usafi wa nini?
Sasa nifanyeje? Nitafute mtu wa kunipa mimba au?
Mimi
Sasa ukishakuwa mwanamke, maana mmoja ndio mambo ya msingi. Lakini okay, sisi au kuanzisha jambo fulani. Kwa sababu unajua mwanamke ana huo uwezo wa kumultiply. Kwa hivyo mimi nikiwa mwanamke nitatafuta pia na jambo gani lingine ambalo naweza kulifanya tofauti na kuwa mama. Na kuwa mama na kuwa responsible kwa mume na kwa watoto na nyumba, lakini pia kama kuna kitu kingine ambacho naweza kufanya kama biashara au nini kwenye kutimiza wajibu wangu.
Pilipili, nakutajia comedians unaniretia out of 10, 1 mpaka 10, unaniretia kwa kulingana na unavyomuona, kwa sababu comedian anatengenezwa na vitu vingi, kuanzia kwenye presentation anachokifanya, uwezo wa kuandika, confidence, delivery na vitu kama hivyo.
Yep. Sawa. Sawa.
Unaniretia kuanzia kutoka 1 mpaka 10.
Sawa.
10 being the best, 1 au 0 being the worst.
Sawa.
Ndaro
7.
7.
Sawa.
Kipotoshi,
10.
Koi Mzungu,
Koi Mzungu 9.
Eliudi,
Rudi 10.
Leonardo,
Leonardo 10.
TX Dula,
Etix Dula 9.
Pilipili,
PP 10 and a half.
10.5. Kaka, thank you very much for your time. Tumekuwa na wakati mzuri sana na tumefurahi sana wewe kuwepo hapa.
Nashukuru sana. Yeah. Yeah.
Thank you for kwako wewe ambao umeendelea umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii session yetu. Tumekuwa na a very nice episode. Tumefurahi, tumehuzunika, tumejifunza. Yaani kila kitu kimetokea kwenye hii episode. Ni wewe tu kama una kichwa chako kama kimeweza kukamata vyote unakuwa umebahatika zaidi. Asante sana kwa kuendelea kutusupport na kuendelea kufuatilia channels zetu ambazo tumeendelea kuwa tukipandisha content zetu, na soon tunakuja na very good news. Tutakuwa tunapatikana kwenye media platforms zingine kubwa ambazo tunategemea kuingia partnership now very soon. Tuendelee kuombeana Mungu vitu viende kama vinavyoenda. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Pilipili, kuna kitu sijakuuliza ungetamani nikuulize?
Nataka tuniulize kuhusiana na tour yangu ya kanda ya Ziwa.
Kuulize vipi kuhusu mama?
Kuhusu mama.
Mke.
Oh, mke yupo?
Nikuulize?
Niulize.
Hautakwazika?
Kwa sababu una maswali nani sana.
Haitakukaza?
Mtende. No, mimi niko poa, niko fresh kabisa. Sababu we inspire the nation.
Si ndio? Umekuwa na miaka Tatu kama sio minne kwenye ndoa sasa hivi.
Tano, minne, mitano.
Ni nini unachoweza kuniambia kuhusu ndoa tumalize?
Kuhusu ndoa, uvumilivu.
Uvumilivu. Nini kimekupata kaka?
Kimenipata kivipi sasa?
Huwezi ukanishauri kuhusu uvumilivu kama hakuna kilichokufanya uvumilie.
No, kwa sababu ile ni sehemu sasa, si wote kila unapoungana na mtu ambaye haujatokea kwenye msingi naye mmoja, atakuja na namna ambavyo yeye amelelewa na wewe jinsi ulivyolelewa, kwa ni kuvumiliana ili muweze kutengeneza kitu kimoja sasa mnapokuwa.
Thank you very much. That is nice. Tumalize na show yako ya Pilipili Show, ulikuwa unataka nikuulize?
Yeah.
Yeah, kama una chochote cha kusema ili tuwe tumefikia mwisho.
Asante. Pilipili Show, sisi we do it for the people as I told you. Unajua tulianzia Dodoma. Tuliposema sasa ile baada ya Hildi tulipoanza kurudi tulianzia Dodoma na tulipoanza kufanya Dodoma, mashabiki wengi wa Dar es Salaam walisema no, we need Pilipili Show in Dar es Salaam. Kwa hivyo tumeileta Dar es Salaam na ndani ya miezi 3 imetakiwa Arusha, wameitaka pia Dodoma, tena wameitaka pia Mbeya, lakini yes, lakini watu ambao wamepata bahati ni kanda ya Ziwa.
Give us the date. Okay.
Kanda ya Ziwa nina historia nao.
Okay.
Mimi unajua katika maisha yangu kati ya vitu vitatu au viwili pamoja na hiyo kupoteza akaunti yangu ambayo ilikuwa na watu milioni 3 na kitu hivi, kifo cha mama yangu, lakini pia ajali mbaya niliyoipata Shinyanga. Ilikuwa ni moja kati ya kitu kibaya, maana nilipoteza fahamu kama wiki 2 hivi, nilikuwa niko kwenye koma. Narudi sasa kutoa shukrani, kumshukuru Mungu na kufanya tour yangu ya kwanza. Na nilipofanya hata tour ya kwanza mimi nilianzia kanda ya Ziwa. Kwa naenda kufanya show ya kanda ya Ziwa ya Pilipili Comedy Festival, ambayo itakuwa ni show kubwa sana ya comedy ambayo ina waimbaji wengi watakuwepo, lakini pia wachekeshaji wengi wakubwa wote ambao unawajua wewe watakuwepo. Siku ya mkesha wa Christmas, Pilipili Comedy Festival itakuwa Kahama pale ukumbi wa Zakaria au Mirigo Hall, lakini na mheshimiwa mkuu wa wilaya wa pale ndio atakuwa mgeni rasmi kuanzia saa 12 siku ya mkesha wa Christmas tarehe 24. Na siku ya Christmas yenyewe tutafanya pale Shinyanga. Mheshimiwa Macha ambaye ni mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga ndio atakuwa mgeni rasmi, itafanyikia pale Shinyanga siku ya Christmas Shinyanga. Naomba mjiandae kucheka, kuenjoy, na siku ya mwaka mpya, mwaka tutauanzia Mwanza.
Guys, MC Pilipili is back. MC Pilipili Washawasha is back.
Hiyo amen.
Mumsupport. Huyu unajua mwaka ile 82 nilikuta sehemu nikakwambia kuna mahali unaenda.
Umeona sasa? Unaenda
Nikakwambia chukua namba zangu utanitafuta. Kuna mahali unaenda.
Na leo umeona kuna sehemu unaenda, kuna sehemu.
Kuna sehemu huko. Guys, msiache kuhudhuria kwenye hizo sehemu ambazo wamewaambia.
Yeah. Yes.
This guy is funny. Mimi nishawahi kuja kwenye show yako moja Morogoro.
Yeah. Yeah.
Nilitokea kuwepo kwenye show yako moja siku moja Morogoro, ulikuwa the best.
Ndio bwana, thank you.
Alafu ulipiga kama 1.5 hours non stop.
Nakumbuka.
Watu wanaokotwa chini boss. Watu walikuwa wanaokotwa chini.
Ilikuwa hatari.
Kwa hiyo msiache kuhudhuria, keep supporting the guy. Acheni mambo ya kunyosha nyoshea watu vidole. Watu wana vitu ambavyo wanavipitia, kama ambavyo wewe una vitu unavipitia na familia yako na nyumbani kwenu, watu pia wana vitu wanavyovipitia.
Yeah, watu wanapitia vitu vingi. Yeah.
Be a little bit kind.
Yeah, it's true.
Haitakuumiza ukiacha kucomment vibaya kwenye page ya mtu. Sio kwamba kwa sababu mtu ni maarufu kwamba hana moyo.
Yes.
Sometimes wanaona wanajifanya wajinga, wanamuona mtu amekujibu jibu la kijinga kama haijamhurt, lakini akiwa ametulia mwenyewe nyumbani, yule mtu aliniambia hivi na hivi, kile kitu kinamtafuna.
Yeah, it's true.
Don't do that, don't do that.
Yeah, it's true.
Be nice to people, be kind to people. Kama unaona anachokifanya mtu ukipendi, haitakuumiza ukinyamaza. Swipe up, swipe up.
Yeah. Yeah.
Endelea na ratiba zako zingine. Lakini kwenda around kutukana watu, kucomment mambo mabaya kwa watu inakuwa sio mbaya. Unafanya watu wana struggle vita ambavyo labda hata hawakuandikiwa wapitie hivyo vita, lakini kwa sababu yako wanalazimika kupita kwenye hivyo vita.
Yes.
Stop. Stop bullying people, stop cyberbullying.
Yes. Yes.
Support people when you can. If you can't, at least don't hurt them. Kama unaona huwezi kumsupport mtu, usihangaike naye, muache aendelee na maisha yake mengine, kwa sababu ana watu wengine ambao watamsupport.
Yes.
At least usiwe sehemu ya yeye kuwa chanzo cha kukata tamaa.
Yeah.
Okay? Guys, until next time, tumefikia mwisho wa episode yetu ya leo. God bless you.